Sheria mpya ya offside kutoka kwa Arsene Wenger, unataka kufahamu ameitafsiri vipi? Na hii imekuja baada ya VAR kuonekana kusema uongo katika sheria hii ya offside, kwa sababu waamuzi wengi wamekuwa wakikosea sheria hii. Sasa Arsene Wenger amekuja na statement yake inayoeleza kuhusu sheria yake mpya ya offside. Je, utakubaliana naye au la? Karibu kwenye Sports Updates. Mimi naitwa Eid Mola. Hii ni SamMisago TV, nguvu ya kutosha kutoka kwa wenetu nyumba ya mabingwa ambao ni MBet. Aliyekuwa kocha wa zamani wa timu ya Arsenal washika mitutu wa London, Arsene Wenger amekuja na hii hapa baada ya kuona sheria ya Video Assistant Referee VAR ikionekana kukosea sana baadhi ya matukio, licha ya kuwa watu wengi wameitolea comment mbaya kuhusiana kwamba itolewe kabisa na isiwepo, huku asilimia nyingi ya mashabiki wakisema hivyo, huku wengine wakisupport, lakini wengine wakionekana kusema itumike lakini ibadilishe jinsi ya utumiaji. Arsene Wenger amekuja na maelezo yake ambayo anasema kwamba sheria yake mpya offside itakuwa inazungumza hivi, na nukuu kutoka kwa Arsene Wenger: huwezi kuzidi offside kama sehemu ya mwili ambayo itafunga goli ipo sawa sawa na mstari wa beki ambaye anashambuliwa muda huo. Hayo ni maneno ya Arsene Wenger kuhusiana na sheria yake mpya ya offside, kwamba huwezi kuwa offside kama sehemu ya mwili ambayo ina score goal ipo sawa sawa katika mstari na beki wa mwisho ambaye inasemekana kwamba wewe umezidi offside. Je, unakubaliana naye Arsene Wenger ama la? Sky Sports imeripoti hivyo. Hiyo ni sheria ya Arsene Wenger kuhusiana na offside. Je, shirikisho la soka nchini Uingereza ama shirikisho la soka duniani kwa ujumla FIFA wataikubali sheria hii ya offside? Dondosha komenti yako hapo chini. Na je, umeielewa vipi mwanamichezo? Udondoshe komenti yako hapo chini, mimi naweza kupita nayo. Nimekusanua kupitia Sports Update ya SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mola. Nguvu ya kutosha kutoka kwa wenetu MBet ambao wao ni nyumba ya mabingwa. Make sure na subscribe YouTube channel yetu. Mpaka wakati mwingine.